Karibu kwenye taarifa za michezo hii leo, na moja kwa moja tunaiangazia Young Africans ambao wako kule nchini Mauritania wakijiandaa kucheza dhidi ya timu ya Alhilal katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao Young Africans watatakiwa washinde. Sasa hesabu za Yanga hivi sasa ni kushinda mechi zao mbili zijazo za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Alhilal ugenini na MC Alger nyumbani ili wafuzu robo fainali ya michuano hiyo. Yanga inapiga hesabu hizo bila ya kuangalia MC Alger na TP Mazembe watafanya nini katika mechi zao, kwani ndio timu zinazowania nafasi moja ya kufuzu robo fainali kutoka kundi A baada ya Alhilal kutangulia. Kutokana na hilo, bwana, taarifa ni kwamba bosi wa klabu hiyo Gharib Said Mohamed, yani GSM, kawaidi mastaa kikosi hicho kiasi cha shilingi milioni 500 kama wataichapa Alhilal na MC Alger. Ahadi hiyo ilitolewa baada ya Yanga kuichapa TP Mazembe mabao 3-1 katika mchezo uliopita uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kufufua zaidi ya kufuzu robo fainali kutokana na kufikisha alama 4. Vinara Alhilal waliotangulia robo fainali wana alama 10, MC Alger wana alama 5 na TP Mazembe wana alama 2 wakiburuza mkia. Bwana, taarifa za ndani zinasema kwamba mastaa wa Yanga wamewekewa ahadi hiyo endapo wakishinda mechi hizo mbili zilizobaki na kutinga robo fainali, ambapo itakuwa ni mara ya pili mfululizo kufanya hivyo baada ya msimu uliopita walipokuwa wakifundishwa na Miguel Gamondi. Ni wazi kuwa mastaa wa Yanga watakuwa na wakati mgumu katika mechi hizo wakianza dhidi ya Alhilal, licha ya kwamba kocha wa Sudani hao wenye maskani yao Mauritania Florent Ibenge kusema atabadilisha kikosi kwa kupumzisha majembe yake. Mchezo wa kwanza Yanga ilikutana na kipigo cha mabao 2-0 nyumbani. Kesho kutwa Jumapili, Yanga itakuwa ugenini kukabiliana na Alhilal katika mchezo unaotarajiwa kupigwa katika uwanja wa Cheikh Ould Boïdiya uliopo Nouakchott nchini Mauritania kuanzia saa 4 kamili za usiku. Baada ya hapo, Yanga itarejea nyumbani kumalizana na MC Alger kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Januari 18, ukiwa ni mchezo wa mwisho wa kundi A. Kabla ya Yanga haijacheza dhidi ya Alhilal kule Algeria, wenyeji MC Alger watawakaribisha TP Mazembe, mechi ikichezwa leo Ijumaa. TP Mazembe itamalizia nyumbani dhidi ya Alhilal, siku moja ambayo pia Yanga itakuwa ikicheza na MC Alger. Bwana, hiyo ndio taarifa juu ya Young Africans, wachezaji wao kuwekewa milioni 500 kama tu wataifunga timu ya Alhilal Omdurman.